Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Sahhil alayna umurana kullaha وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لمشايخنا من علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه وأسانا إليه أو أحاطت به شفقة قلوبنا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. أما بعد، tunaendelea na kubainisha masuala mazima yanayohusu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar, na vile vile ile hadithi inayosema man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumi alqiyama wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila akhir alhadith. Taban masuala haya tumekuwa tunayaendeleza kidogo kwa ajili ya kuweka wazi zaidi, kwa sababu kumejitokeza baadhi ya masuala watu wanauliza, na tuna imani kuwa watu wanauliza kwa kheri, au pengine wanauliza anahisi kuwa ni masuala ambayo wamekaririshwa watu, kwa sababu kuna baadhi ya clip ukizisikia za mashehe wa Kiarabu, wasomi, watu wa kheri sana, lakini wanawafundisha watu masuala kuwa wewe ukiulizwa basi muulize mtu, je, hiyo ni ibada au si ibada hiyo maulidi? Akikwambia ibada, basi mwambie akupe dalili ya ibada hiyo. Je, Mtume swalla sallam kaifanya au hakuifanya? Je, Mtume swalla sallam kaijua au hakuijua? Akisema kuwa hakuijua, maana yake Mtume swalla sallam hajui mambo katika dini, atakuwa ameshakufuru. Na akisema ameijua, basi itabidi abainishe wapi Mtume swalla sallam amezungumza hayo. Ndugu wa Kiislamu, kwa kuweka wazi haya na masuala mfano hayo, basi ni uzuri kwanza kuambizana jambo moja la msingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Ikhlas, yani kufanya jambo kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa sana, na miongoni mwa mambo yaliyokuwa matukufu sana katika dunia hii ni suala zima la mtu kutafuta elimu. Kutafuta elimu, hakika inna Allah wa malaikatahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake wanawaombea kheri, ala muallimi nnas alkhair, kwa mtu ambaye anamuelimisha au anawaelimisha watu kheri. Na tushasoma hapa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kuwa alalimu walmutaallimu sharikani fil ajr, mwenye kusoma na mwenye kusomeshwa wanashirikiana katika ujira, sawa sawa na addai walmuammin, yule anayeomba dua na huyu anaitikia amin. Hata leo shughuli ya mtu yoyote ile, iwe mfano shughuli ya harusi, basi kheri zitapatikana pale ambapo watapatikana wahusika na wale walioalikwa. Wakipatikana wahusika peke yao, walioalikwa hawajaja, hapana shughuli hapo, shughuli haiwezi kufana. Wakipatikana walioalikwa lakini wahusika hawapo, shughuli haiwezi kufana. Kuonesha kuwa kheri inapatikana pale ambapo yanakamilika haya mambo. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kukuhusieni na nyinyi kwenye mambo yote ambayo yana khilafu. Ikiwa mtu unatafuta haki, basi itafute kilillahi, wallahi itafute kilillahi tu, na kithirisha kuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubainishie ndani yake ukweli uko wapi. Kwa bahati nzuri, masala zote zilizokuwa za khilafu, basi huwa lazima huku kuna mashehe na huku kuna mashehe.
Huku kuna wanazuoni na huku kuna wanazuoni. Sio maana yake huku kuna wajinga, si kweli. Huo utakuwa ni uadui au ni upindukizaji wa kusema maneno yaliyokuwa si ya kweli. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo Muislamu anatakiwa aitafute haki. Kwanza ukisoma maneno ya pande zote mbili inakujia wewe angalau kuwapa heshima wale wahusika. Mimi hutokezea baadhi ya wakati mwingine nasikiliza mashekhi kwenye masala fulani, alafu masala ile pengine ndugu yangu au rafiki yangu au mtu yote mtu wangu wa karibu, namtumia ile clip aitizame tu, alafu namtumia maneno, namwambia bwana, nakutumia hii maksudi, hivi ni vitu muhimu sana sie kuvijua, sababu nawaambia ukijua kauli za wengine na mule walimoshika na wanazuoni waliotaja masala ile, naambia huku unapata kheri kubwa sana wewe kwenye nafsi yako, kuwa usipatwe na ushupavu wa kutaka kumbidiisha au kumdhalilisha. Yani wewe ukawa umemtia mwenzio katika bid'a, au umesema huyu ni mpotovu, au umesema huyu ni mshirikina, huyu ni hivi, hupati njia ya kumtuhumu mtu, kwa sababu unajua dah, kweli bwana, kila upande wameshika hoja. Sasa tunachokitafuta zaidi ni ule utulivu wa nafsi wa zile hoja zilizokuwa husika. Mfano tuchukulie ili swala mtu analouliza kusema kuwa je, hii mikusanyiko ya maulidi hii ni bida au ni ibada au si ibada? Sasa jawabu lake liko wazi sana, kwa sababu ukweli hasa kilichofanyika pale, kilichozidi kitu kimoja tu, nayo ni kuzungumzia historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hichi ndio kilichozidi basi, hakuna chengine ambacho kimezidi. Na tulitaja hapa hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazothibitisha kuwa mikusanyiko ya kheri ilikuweko toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mikusanyiko ile ilikuwa ibada au ilikuwa si ibada? Ilikuwa ni ibada, au kwa uchache basi itakuwa ni vitu vilivyokuwa asili yake ni mubaha, lakini kilichochanganyika. Maanake mtu kukaa pahali popote, umekaa msikitini ni ibada, ile kukaa tu msikitini ni ibada. Umekaa nje ya msikiti, ile haiwezi kuhesabiwa ibada, itakuwa ni kitu mubaha, unaweza kukaa pahali popote pale. Lakini kitu gani unafanya pale ambapo wewe umekaa? Ikiwa umekaa pale wewe kwa nia ya kuwa kuna mwalimu au kuna mwanafunzi, tunajua wazee wetu hapa miaka mingi tu, kuna wazee wanasomesha madarasa kwenye mabaraza, kakaa nje kwenye baraza yake anasubiri wanafunzi awasomeshe, au mwanafunzi anasubiri mwanafunzi mwenziwe, au mwanafunzi anamsubiri maalimu wake. Hii yote ni ibada, ni talabul ilm, ni as-sa'i fi talabil ilm, ni anahangaika mtu kwa ajili ya kutafuta elimu. Na kama unataka uthibitisho wa hayo katika mahangaiko hayo, hata mtu anapoinua mguu wake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man zara akhan lahu fillah nadahu almunadi min as-samaa bi an tibta wa taba mamshak wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Atakayemtembelea Muislamu mwenziwe lillah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo tayari ile kutembea kwako ni ibada. Malaika wanamwambia tibta wa taba mamshak, habari njema kabisa, wewe ni mtu wa kheri na matembezi yako, hatua zako ni hatua za kheri na baraka. Watabawata min aljannati manzila, na umejipatia tayari katika pepo nyumba ya fahari kabisa kwa ajili ya kumtembelea Muislamu mwenzio. Kwa hiyo mambo mengi sana Waislamu, labda mtu yeye mwenyewe aharibu, lakini adati za kawaida nyingi zinageuka zinakuwa ni ibada. Achilia mbali vile vitu ambavyo kiasili yake ni ibada. Kwa hiyo watu kukaa msikitini ni ibada, kuanza kuleta nyuradi ni ibada, kuanza kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibada, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada. Juzi nilikuwa ninasoma hadithi inafanana sana na ile hadithi ambayo tuliisoma kabla hapo, tuliwahi kuisema, inna lillahi malaikatun sayyara yatufuna fi turuqati yaltamisuna hilaqa dhikr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana malaika sayara, wanatembea, wanatafuta, wanapita kwenye njia zote dunia nzima, kila pahali wanapita, wanatafuta wapi wamekaa watu wanamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata wakukute kuwa wewe ni mtu mmoja tu, Umekaa peke yako barazani kwako mwenyewe unavuta nyuradi zako, subhanallah, subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, au unasoma Qur'an. Kuna vijana wengine unaweza ukashangaa ukamkuta mtu anaendesha baskeli yake, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir. Huyo anatembea na safari yake, anakwenda safari yake, yumo kwenye ibada, yuko kwenye dhikrillah. Katika afdal alibadat dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara moja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, je, nikutajieni jambo ambalo mkilifanya basi lina kheri za kila aina? Alizitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa kheri hizo mwanadamu atapata baraka na amali zake zitakuwa zina thamani, na anaweza hata kuwapita wale waliopita kabla yake. Yani tudrikuna bihi man sabaqakum, mtaweza kuwadiriki wale waliokutangulieni na hata kuwazidi wale ambao wamekutangulieni, kuonesha kuwa fadhila ni kubwa sana. Akawaambia vile vile ni bora kuliko hata kufanya biashara, yani kuliko dhahabu na fedha. Hadithi ni moja katika hadithi ambazo mashuhuri. Moja katika biashara ambayo walikuwa Waarabu wakiifanya ni dhahabu, ni ngamia, na ngamia waliokuwa humuri ni'am. Basi Mtume swalla sallam akiwapigia mifano kama hiyo, ni bora hata kuliko kupata ngamia waliokuwa wekundu. Hadithi ameipokea Abu Darda, anasema ala unabbiukum bi khairi a'malikum, je, nikwambieni amali iliyokuwa bora yake katika amali zenu, wa azkaha inda malikikum, na iliyokuwa takasifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa arfaiha fi darajatikum, na iliyokuwa inakuinueni daraja kuliko amali zote, wa khairun lakum min infaqi dhahabi wal wariq, na ni bora kwenu nyinyi kuliko kuwamiliki dhahabu na fedha ukazitoa sadaka. Hiyo amali ni khairi kuliko hiyo. Wa khairun lakum min an talqaw aduwakum, na ni bora kuliko hata kuingia kwenye vita mkakutana na maadui. Fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, mkawapiga nyinyi mkawakata shingo zao na wao wakakuueni wakakukateni shingo zenu. Qalu bala ya Rasulullah, tuambie ya Rasulullah, tunataka tujue. Akasema dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kumtaja Mwenyezi Mungu ni ibada kubwa sana, na kama nilivyosema, majlisi za kheri zimefanyika toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kharaja yauman, alitoka siku moja kwenda kwenye msikitini, na kilichomtoa tutakuja kukijua hapo mbele, lakini kenda maalum. Alipofika kule kawakuta masahaba zake wamekaa kitako duara, wanavuta nyuradi. Akawauliza, ma ajlasakum, kilichokuwekeni hapa nini? Kilichokusanyeni hivi, mmekaa kitu kimoja, mmekusanyika hivi, ni kitu gani? Wakasema jalasna nadhkurullah, tumekaa hapa tunamtaja Mwenyezi Mungu. Yani kilichotuweka hapa tunamtaja Mwenyezi Mungu. Cha pili, ala an hadana lilislam, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa hidaya, yani nahmidullah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamdhukuru Mwenyezi Mungu, na vile vile ametuhidi, ametutia katika Uislamu, ametupa hidaya ya iman. Hili jambo kubwa sana. Wamanna Allahu alaina bika. Jingine la tatu tunachofanya sisi kumtaja Mwenyezi Mungu na kumshukuru ni kuwa wewe ni mtume kwetu sisi. Hii ni fadl. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana. Sasa Mtume swalla sallam baada ya kujibiwa hayo akawauliza, Allahi, nakuapisheni Mwenyezi Mungu, nakuulizeni tena kwa kukuapisheni sasa, Ma ajlasakum illa dhalik au illa dhak au kama qala alayhi salatu wasalam, kweli hakuna kilichokuwekeni isipokuwa ndio hayo mnaonambia. Wakaambia Rasulullah, ma ajlasana illa dhak, hicho ndio kilichotuweka, hakuna chengine. Akasema wallahi inni lam astahlifkum tuhmatan, kwanza tambueni na hapa mie sijakwambieni maneno haya mpaka kukuapisheni kwa kukulizeni kwa uzito kiasi hicho, kwa sababu eti ninakutuhumuni. La, hamna baya, hamjafanya baya, sikutuhumuni baya lolote. Walakinahu atani Jibril, lakini kilichokuweko ni kuwa Jibril amenijia kabla sijaja hapa. Fa akhbarani anna Allaha yubahi bikumul malaika, akanipasha habari ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anafanya nini? Anajifakharisha kwa malaika. Sasa hapa unafahamu nini we? Kimoja kinachofahamika kwa wanazuoni ni kuwa majlisi za kheri ni jambo kubwa sana. Majlisi za kheri ni jambo kubwa sana, na miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayahusia sana. Niliwahi kuona pia maneno ya mwanachuoni, pengine labda ninaweza nikabahatika kuyaona sasa hivi, Fadilati Sheikh bin Baz kwenye mlango anazungumzia babu fadli hilaqi dhikri wanadbi ila mulazamatiha, mlango unaozungumzia fadhila za hilaqi dhikri, watu kukaa pamoja duara au kukaa pamoja kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wannahi an mufaraqatiha lighairi udhr wanadbi ila mulazamatiha, na kuwa ni sunna hasa watu kukaa pamoja kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Wannahi an mufaraqatiha, na mtu anakatazwa katika majlis kama hizo za kheri, kama yupo asiondoke pasi na sababu. Sawa eh? Qala Allahu Ta'ala, akataja maneno ya Mwenyezi Mungu, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha, isubirishe ewe Muhammad nafsi yako pamoja na wale ambao wamekaa wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni. Bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha, wamekaa asubuhi na jioni wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala ta'du ainaka anhum, mpaka mwisho wa aya. Yeye ametosheka na kutaja hapo. Ikisha akataja shekhe, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akataja hadithi ya Abi Huraira, inna Allah inna lillahi ta'ala malaikatun yatufuna fi turuq, Mwenyezi Mungu ana malaika wanazunguka kwenye njia tofauti, wanazunguka kwenye miji yote. Yaltamisuna ahla dhikr, wanatafuta wapi wamekaa watu wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanafanya jambo ambalo limeamrishwa na Mwenyezi Mungu, limehimizwa na Mwenyezi Mungu, wanakumbushana mambo ya kheri, kwa sababu neno dhikri linabeba maana kubwa sana. Fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah azza wa jalla tanadau, wakiwakuta watu kama hao basi malaika wanaitana, njoni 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 njoni, halumu ila hajati, njoni kile mchoko mnakihitajia mnakitafuta hichi hapa, njoni, wanaitana. Sasa billahi alayka kilillahi, watu wanapokusanyika pahali wameanza ufunguzi wao kwa kumuomba dua kwanza Mwenyezi Mungu. Manake cha mwanzo kinachofanyika kikubwa, tusomeni Fatiha. Anapewa shekhi kupiga Fatiha. Ukiuliza ile Fatiha yenyewe kisheria, kuna hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'an was'alu Allah bih, someni Qur'an na mumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hiyo Qur'an. Na hapa ndipo walipotanguliza wanazuoni kuwa kutanguliza Qur'an na hasa hasa Surat Al-Fatiha, kwa sababu ina majina tofauti ikiwemo Ash-Shifa. Sawa eh? Ni ponyo hii dua. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasoma hii sura, wala hajafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hii ni dawa. Sawa eh? Hii kama kile kitabu takuwa sinacho, juzu ya kwanza ya tafsiri ya Ibn Kathir, juzu ya kwanza kabisa imetajwa kisa cha masahaba waliokwenda pahali. Yule sahaba mmoja, kisa kirefu kidogo, kina mambo mengi, shekitaja taja. Sawa eh? Sahaba kiufupi katumia Surat al-Fatiha kwa ajili ya kumwombea dua mgonjwa aliyeumwa na Na nyoka au na nani yule, naam, nge. Tujue alimradi kapata mnyama mbaya wa sumu, basi sahaba akaenda akasoma Qur'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyorudi, manake wakasharutisha wapewe mbuzi. Wakapewa mbuzi, si haijulikani ni wangapi, lakini walikuwa si kidogo. Wakachukua wale mbuzi na wakatumia katika safari zao, wakachinja wakatumia. Na walivyorudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wakatia wasiwasi lile tendo lilofanyika pale. Hili tendo lilofanyika pale, wengine wakatia wasiwasi, itakuwa tunachokifanya sahihi? Sisi tumefahamiana eh? Walivyorudi wakamuuliza, na hii ndio kawaida yao. Kwa hiyo masahaba, kwanza tunapata faida ya kuwa masahaba walikuwa mambo mengi sana wanafanya kwa kutumia akili aliyowapa Mwenyezi Mungu na ule ufahamu na elimu aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani kupitia vile walivyofundishwa na walivyokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo mengi hawakupewa fatwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa wanaona hili sahihi, wanafanya. Sawa eh? Kwa lugha nyepesi, kwa zama zetu hizi, wangelikuwa wanaambiwa wanafanya bidaa, wanazua. Yaani wanafanya jambo ambalo hawakufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingelikuwa ndio tafsiri ya bidaa, basi pengine watu wengeweza kuwaambia hivyo. Lakini kiufupi wamefanya hawajaambiwa wala hawajafundishwa. Kwa ushahidi kuwa kisa hichi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomuuliza akamwambia, wama adraka annaha ruqya, wewe ulijuaje kama hii ruqya? Yani kuwa hii ukimfanyia mtu inakuwa ni sehemu asbabu ya kupona mtu, ulijuaje? Sawa eh? Kuna wengine masahaba wanafanya istintaji, kama yule sahaba ambaye alifanya jitihada wakati wa alipatwa na jeraha na wakati ilikuwa baridi kali sana. Sawa eh? Wengine wanasema kuna kisa ambacho hakupatwa na jeraha lakini ilikuwa ni baridi kali sana. Yule sahaba akasema hata hapa nkikoga, na alipatwa na janaba na yeye alikuwa ni kiongozi wa msafara. Sawa eh? Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, asallaita bi ashabika wa anta junub. Sawa eh? Umewasalisha wenzio hali ya kuwa una janaba? Akamwambia, ya Rasulullah, khashitu an ahlaka, niliogopa nitaangamia ya Rasulullah, baridi kali kweli kweli. Wa dhakartu qawla Allahi azza wa jalla wala tulqu biaidikum ila tahluka, nimekumbuka ile kauli ya Mwenyezi Mungu, mtu msijiangamize kwa mikono yenu ndio mkajiingiza ndani ya maangamizi. Kwa hiyo nikaona mimi nitaangamia bwana, nikatayamma mkawasalisha watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka tu basi. Hapa unapata faida gani? Mbali ya ile fatwa yenyewe ya kifiqhi iliyoko pale, faida nyingine ya ziada kupitia hapa na kile kisa cha mwanzo na visa vyote vinavyohusu hadithi katika mlango huu wa iqrar. Sawa eh? Faida tunayoipata kubwa ni kuwa mambo mengi ya kheri basi yanakubalika kisheria kwa kuzingatia misingi mikuu ya dini. Inasemaje? Ile misingi mikuu ya dini ndio inayotizamwa pale. Sio kuwa lazima upate hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa inazungumzia masala fulani unayoitaka wewe, lazima upate hadithi hiyo. Sisi tumefahamiana eh? Sasa ukirudi kwenye hadithi, hadithi zimegawika aina tatu. Kuna hadithi ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratu ila Allahi wa rasul. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa eh? Au hadithi inayosema ad-dinu an-nasiha, sawa eh? Au hadithi ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Haya yote ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme maneno ya kheri au anyamaze kimya. Anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho basi asimuudhi jirani yake. Anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Hadithi nyingi sana. Haya yote hadithi ya aina hizi zinaitwa as-sunna al-qawliya. Ni hadithi ambazo ni kauli ya Mtume ilitoka, maneno yake yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna hadithi, sehemu ya pili ya hadithi inaitwa alhadith au as-sunna al-fi'liya. Kuna sunna al-qawliya na sunna al-fi'liya. Fi'liya ni Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya. Raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yamsahu ala jawaribihi au ala al-khuffain, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anapangusa juu ya hofu mbili. Sawa? Raaitu nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam kafanya hivi. Tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hivi. Sasa pale na kwa si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanatunukulia alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa upande wa hichi alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni wakasema sunna ya ile aina ya mwanzo ya maneno ya Mtume, basi ile alibratu bi umumi lafdhi la bi khususi as-sabab, kinachotizama yale maneno yanakusanya kitu gani na gani. Kwa hiyo vitu vyote vinavyoingia mule kisheria vinaingia, wala hapazingatiwi lazima ipatikane ile sababu ya msingi ya maneno yale Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema. Tumefahamiana eh? Ama alichokitenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hapa wanazuoni wamekigawa katika usul fiqh. Kuna vitu vingine nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasil fi siyam, anaunganisha katika funga yake. Huwezi ukasema basi kama hivyo itabidi na mimi niunganishe. Kwa sababu kuna makatazo ya mdomo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza, aliwaambia la tuwasil. Wakamwambia Rasulullah, walakinaka tuwasil, wewe unaunganisha. Akamwambia inni lastu kahayatikum inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqin, mimi si sawa sawa na nyie. Kweli mimi naunganisha, lakini si sawa sawa na nyie kwenye funga. Mimi ninalala usiku, Mwenyezi Mungu ananinywesheza na ananilisha. Vipi? Manake mie ni mtu wa miujiza, kwa lugha nyepesi tu. Na kweli mambo yake mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa miujiza. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo ni aina ya pili ya hadithi za Mtume hizi sallallahu alaihi wasallam. Sasa hizi zinachambuliwa, ziko nyingine zinafanyiwa kazi, ziko nyingine hazifanyiwi kazi, kwa sababu ziko nyingine ni katika hususiyati za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Akija sahaba akasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaoa anawake 9. Sasa na wewe uweze ukasema na mimi nitaoa wake 9, ukawa unasema unamuiga kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani imesema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, utakuwa unakoroga dini hivyo. Sawa eh? Kwa sababu kuna hadithi, kuna aya maalum zinamhusu, qad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim wa ma malakat aymanuhum. Yani kuna vitu maalum vinatuhusu sisi Waislamu, kuna vitu maalum vinamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Sasa sehemu ya tatu ya hadithi ndiyo hii ikrar. Vitendo amefanya masahaba, hakufanya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hajaamrisha. Sawa eh? Ni vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam vimetokea kwenye matukio, kasikia sahaba kafanya hivi, sahaba kafanya hivi, au limefanyika jambo kalisikia, lakini kiufupi kwenye zama zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza na mfano wake. Sasa hizi ni ikrar, au akaziunga mkono, ni ikrar. Sawa eh? Hapa kwenye hii sunna ya ikrar wanazuoni wanasema hapa tunapata faida ya kuwa si sahihi hicho anachosema watu kuwa lazima kila jambo afanye Mtume sallallahu alaihi wasallam, si sahihi, au aamrishe Mtume sallallahu alaihi wasallam, si sahihi. Na ile hadithi man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, atakayefanya jambo lolote lile laisa alayhi amruna, halimo katika amruna. Amruna manake halimo katika dini yetu, halimo katika Uislamu, halimo katika misingi ya Kiislamu. Sawa eh? Falaisa ma laysa minhu, kile ambacho hakimo katika Uislamu, yani hakina misingi ya kufanya hivyo. Sasa hapa panapatikana kuwa vitendo vingi vimefanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuamrisha, lakini vilikuwa ni sahihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikiri, hakuvipinga. Vingine kafikiri kwa maneno, vingine kaviacha, tukasikia acha watu waendelee tu, hakucomment chochote, lakini vimefanyika zama zake. Ingelikuwa hakikufaa basi kingesemwa. Sio, tumefahamiana? Sasa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa masahaba waliokaa kitako wanamdhukuru Mwenyezi Mungu, wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa amewapa hidaya ya Uislamu, amewapa imani, Na wakati huo huo wanakumbuka fadhila za Mwenyezi Mungu kuwapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Wao waliyofanya haya walifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana pengine labda walifundishwa, lakini kukusanyika mkusanyiko kama huu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishangaa, na alishangaa zile thawabu na ujira alizoambiwa na Jibril. Nini faida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuwaambia hawa masahaba? Maana yake anawaambia hili jambo mlofanya ni jambo la kheri kubwa sana. Ikiwa Mwenyezi Mungu anajifakharisha kwa malaika, maana yake hilo usiliache. Sisi tumefahamiana? Kwa hiyo majlisi hizi zinazofanyika mwezi mzima au zaidi ya mwezi, watu wanakaa kwenye majlis, kinachofanyika pale ni vitu tofauti. Wanasoma Qur'an, wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo wanasoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiswahili, sawa? Alafu wanasoma na madh, sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinatajwa kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiswahili zinatajwa, inategemea na mazingira ya watu. Sawa, inaweza ikatokezea baadhi ya mikusanyiko pakafanyika jambo fulani, hili halikuwa sahihi. Kwa hiyo lile lilokuwa halikuwa sahihi ndio lilipaswa kuambiwa hili si sahihi. Sio kuwa vile vitu vyote vilivyokuwa sahihi hivyo ondoeni, havikufanyika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kweli. Kilichokuwa hakikufanyika katika vile ni kusoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Ni kuwa historia imeandikwa, watu wanasoma. Palikuwa hapana hata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazikuandikwa wakati wake. Mnajua hilo? Niliwahi kuambieni. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia sama sahaba hadithi sahihi, kafungueni Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la taktubu anni ghaira alquran wa man kataba anni ghaira alqurani falyamhu, msiandike chochote zaidi ya Qur'an kutoka kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawakataza masahaba zake, akawaambia msiandike zaidi ya Qur'an. Wa man kataba anni ghaira alquran falyamhu, aliandika chochote ghairi ya Qur'an basi na afute. Sisi tumefahamiana eh? Ngoja kama tutabahatika kuiona hapa tuisome hadithi yenyewe. Naam. Naam. Hadithi amepokea Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la taktubu anni wa man kataba anni ghayra al-Quran falyamhu, msiandike chochote kutoka kwangu mimi, hamna ruhusa kuandika, na aliandika chochote zaidi ya Quran afute. Sawa eh? Wahadithu anni wala haraj, zungumzeni tu, wahadithieni watu mambo yanayonihusu mie mliosikia, lakini kuandika msiandike. Sawa eh? Waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sawa eh? Na mtu yoyote atakayenizulia uongo katika kusema kwake, basi ajiandalie makalio yake kwenda kukaa wapi? Motoni. Hadithi sahihi, rawahu Muslim, ameipokea Imam Muslim. Sisi tumefahamiana? Hata hadithi hazikuruhusiwa kuandikwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya hapo masahaba walizungumza na matabiini, tabi'i tabiini. Baada ya muda kina Imam Malik ndio ikaonekana kitabu Al-Muwatta cha Imam Malik, vikaja baada ya hapo vitabu vya Al-Umm cha Imam Ash-Shafi'i na vitabu vingine tofauti vingi vikaja baada hapo, wakawa wanaandika andika. Bado hapo hazijaandikwa hadithi kwa maana ya hadithi. Sisi tumefahamiana eh? Alipokuja Imam Ahmad bin Hanbal, yeye akaandika hadithi nyingi sana. Mtu anaweza akathubutu basi akasema bwana, hii inachofanyika hapa bid'a. Na ndio maana watu wakasema jambo lolote ambalo halikufanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam likiwa limefanywa baada ya hapo, itabidi hilo ni bid'a. Na bid'a hizo watakuwa wamezianza maimamu wakubwa akiwemo Imam Ahmad bin Hanbal, basi watu watasema hivyo, na si sahihi. Imam Ahmad bin Hanbal kaandika kitabu, inasemekana katika vitabu vya hadithi basi chake ni miongoni mwa vitabu vinavyoongoza kama sio cha mwanzo katika kuwepo hadithi nyingi ndani yake. Imam Bukhari alikuja baada ya hapo.
Imam Muslim alikuja baada hapo. Imamu Nasai alikuja baada hapo. Imamu Tirmidhi alikuja baada hapo. Abu Daud, Ibn Majah, wote walikuja baadaye hao. Miaka 200 na huko. Sisi tumefahamiana eh? Huku kote kulikuwa kuandikwa. Ndio maana mwanachuoni mmoja akasema basi kama ni hivyo kila kitu tuulize Mtume swalla sallam alifanya hajafanya, alikataza. Sasa ikiwa ni hivyo, kauli ni kuwa Mtume swalla sallam kakataza kitu fulani. Ikiwa huna maneno ya kuwa hichi kakataza, basi we huna haki ya kukataza watu. Huo ndio ukweli, huna haki. Una haki ya kukataza jambo lile ambalo hili kakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana eh? Juzi tulizungumza hapa kwenye maulidi, tuliwaambia watu hii masala ya watu kupiga zumari haitakiwi. Kusikia na kutokusikia watu swala jingine. Tumefahamiana eh? Tukawaambia ni aula mtu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Sawa eh? Hii ni ukisema vile kuwa bwana nas sarih ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayozungumzia hizi zumari. Sawa eh? Nas sarih. Sasa kama kuna kitu kinakatazwa tukataze kile. Na mfano hai tuchukue. Sisi Waislamu si tuna sherehe hizi zaidi mbili au hatuna? Naam? Tunazo sherehe zaidi mbili. Je, sherehe zetu zaidi mbili wako watu wanaozitumia vibaya au hapana? Si ndio wengi hao wanaotumia zile sherehe zaidi, wanaozitumia vibaya ndio wengi, ndio kidogo? Wengi wanaharibu zile sherehe zaidi, ndio zinageuzwa sasa ndio sherehe za madisko hizo. Uzinifu utapatikana humo, ulevi utapatikana humo. Kama mtu Ramadhani nzima hakulewa, basi siku hiyo ndio atafanya nini? Atalewa. Sijui umenifahamu. Lakini kwa hiyo je, kwa kuwa haya yanafanyika, haya ndo makubwa, panafanyika ulevi, uzinifu, tena ndani ya Idi ya Waislamu, tena wanatoka kwenye mwezi wa Ramadhani kufunga. Je, tuwaambie kuanzia leo tena basi kufanya Idi itakuwa ni sahihi? Jambo la haramu likatazwe la haramu. Ikiwa kuna jambo la yake lilokuwa la kheri la asili, alafu likawa kuna jambo fulani limefanyika silo lilokuwa silo, lile ndio liondolewe. Sijui mnanifahamu? Sasa na huu ndo mfano wake. Asli ya mikusanyiko, asli ya hii masala maulidi ni mikusanyiko. Ingelikuwa mtu anakaa nyumbani kwake, pengekuwa pana zogo hili? Ingekuwa hapana zogo. Kwa sababu ingekuwa masala sasa ni kusoma kitabu. Sio tumefahamiana? Ingekuwa mimi ninasoma kitabu na mtu anapogeuza sasa kuwa maulidi ni kusoma kitabu cha Barzanji, si kweli? Maulidi mangapi? Kule Barzanji wanasoma maulidi, wanasoma kitabu gani? Wanasoma Debe, wengine wanasoma Samti Durar, wengine sawa. Kuna maeneo mengine nimealikwa mimi, wanatoa mawaidha tu. Wamenialika naenda kutoa mawaidha tu, hapana chochote chengine zaidi ya kutoa mawaidha. Na wameniambia sabana, sisi tunahuisha siku hizi na tunachokizungumzia kikubwa ni kuwatajia watu sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini. Tumefanya hivyo tu. Kwa hiyo kilichokuwekwa hapa ni dhikra, ni kumbukumbu ya historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhusisha mambo mengi yanayomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyataja katika kipindi kile. Sawa? Kwa hiyo kinachofanyika pale kusoma Qur'an, kukumbushana, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimekwambieni nimekuta hadithi ambayo ni hadithi sahihi, kaipokea Imam An-Nasai na wanazuoni wengine na Imam Al-Albani kaipokea kwenye Sahih Sunan An-Nasai. Yani kapitia kitabu cha Imam An-Nasai na akakiita Sahih Sunan An-Nasai, kazipitia hadithi zilizokuwa sahihi zote kaziainisha. Miongoni mwa hadithi sahihi ni hii, inna lillahi malaikatun sayyahina, sawa, yuballighuni an ummati assalam. Sawa? Mwenyezi Mungu ameweka malaika maalum. Hao malaika wanatembea tu, kazi zao ni kumfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam salamu zake kutoka kwa Kwa umma wake. Alafu wote wanafikisha zile habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanafanya hiyo kazi. Tumefahamiana eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malaika wanafanya hizo kazi kufanya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapelekewa taarifa sallallahu alaihi wasallam. Allah msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah msalimishe Mtume sallallahu alaihi wasallam, sala na salamu zetu zimfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anafikishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kama unakataa hadithi zote hizi zinazothibitisha, unataka lazima ipatikane hadithi ya kuwa wakati wa Mtume walikaa wakasoma hichi kitabu cha Barzanji. Hakuna. Huyo Barzanji yenyewe alikuwa hajazaliwa. Sio tufahamiane? Au kitabu fulani kinachohusiana na sira, hakuna. Mtume kazuia hata kuandika hadithi. Kuandika hadithi kazuia. Watu walikuwa wanaandika nini? Qur'an tupu. Wakitaka kusimulia wasimulie tu kwa midomo yao, hawana ruhusa kuandika. Kakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Kwa hiyo ni kweli wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakusoma hivi vitabu vya maulidi, havikuwepo hivi. Na ni kweli hafla kama hizo pia hazikuweko, lakini mikusanyiko ya majlisi za kheri zilikuweko. Maana mtu anaweza kusema wanakusudia hii hafla inahusu sawa. Mikusanyiko ya kheri wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwepo, haikuwepo? Ilikuwepo, na Mtume kaibariki, kaihimiza, na yeye kahimizwa ndani ya Qur'an kuambiwa wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha. Kwa hiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumhimidi Mwenyezi Mungu, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, vote vilikuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichozidi ni hichi kimoja, kusoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na chengine cha ziada ni kuisoma katika mwezi huu wa sita uliomaliza. Sisi tumefahamiana eh? Hichi labda ndio cha ziada. Lakini katika historia pashahusishwa matukio katika tarehe zake. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina akawakuta watu wanafunga siku ya Ashura, na ikafadhilishwa hii siku, na Mtume akafunga na akasema mwakani atafanya nini? Atafunga. Hapa tunapata faida ya umuhimu wa kufunga Ashura. Hii faida ya kwanza. Faida ya pili, kuwa sheria ya Kiislamu inazingatia tarehe na matukio. Sijui mnanifahamu? Faida ya kwanza ni kuwa hii funga Ashura ina fadhila zake na kuifunga ina thawabu zake. Ya pili ni kuwa sheria ya Kiislamu inajali matukio na yaliyokuwemo ndani yake, na ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anajali matukio. Amesema katika miezi mitukufu, ameutaja mwezi wa Ramadhani. Hajautaja kwenye miezi mitukufu au kautaja? Hajautaja kwenye aya 35 ya surat gani? Surat Tauba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna iddata ash-shuhur, aya 36 samahani. Inna iddata ash-shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kaifasiri miezi minne mitukufu. Sawa eh? Thalath mutawaliyat, mitatu imeongozana. Miezi mitukufu mitatu imeongozana. Mwezi gani na gani? Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Hii mitatu. Wa Rajabu Mudar, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mwezi wa Rajab ambao kuna kabila moja likiitwa Mudar, walikuwa wakiutukuza sana huu mwezi, wakifanya mambo ya kheri mengi sana, na walikuwa wanajiepusha na mabaya ya kila aina kwenye mwezi huu, mpaka ule mwezi wenyewe ukaitwa mwezi wa Mudar huu, mwezi wa kabila la Mudar huu. Sisi tumefahamiana eh? Miezi hii minne, mwezi wa Ramadhani umetajwa? Haujatajwa kuwa katika miezi mitukufu, lakini Mwenyezi Mungu kautukuza, hajautukuza? Na ametaja jambo lilofanyika katika ule mwezi, hajataja? Kataja shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Aya ngapi? Ya 180 na ngapi? 84 au 85? 83 ni ile ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam. Sawa eh?
Tuhifadhini hizi aya, uzuri kuzihifadhi bwana. Kwa hiyo mwenyewe hata hupati tabu sana, na anayekusikiliza na hapati tabu sana. Aya 185 hii. Sawa eh? Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Sawa eh? Kwa huu mwezi umepewa hadhi yake na heshima yake kwa sababu ya kushushwa ndani yake Qur'an. Hii yote ni kuonesha kuwa matukio makubwa makubwa yaliyotokea katika miezi maalum, ile miezi inapata heshima kutokana na yale matukio, lakini hauwi mwezi ambao mtukufu ile minne aliyoitaja, hauwi hivyo. Sisi tumefahamiana eh? Sawa eh? Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye siku, kwenye ile siku, ule mchana ule, kuna nyakati kazifadhilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Alipoulizwa ayu duain asma, ni dua gani iliyokuwa inaitikwa zaidi, akasema jawfi al-layl al-akhir au al-akhir. Sawa eh? Usiku ule wa mwisho ule pale, muda ule, yani kwa sababu ya ule muda. Sasa hapa tunapata faida ya kuwa mwezi wa Muharram, siku ile kufunga ni siku tukufu, na ule mwezi wenyewe ni mtukufu. Sawa eh? Umebeba ule utukufu uliotajwa. Lakini tunapata faida hiyo nyingine tuliyoashiria ndani yake ya kuwa Uislamu unazingatia matukio na siku husika za matukio. Na ukitaka kumkumbusha mtu uzuri tukio, mkumbushe katika miezi husika. Sisi tumefahamiana eh? Sasa ndio maana wanazuoni wengi wakubwa wakubwa hawakuona ubaya kwenye hayo yanayofanyika. Miongoni mwa wanazuoni hao ni mwanachuoni maarufu. Hapa wamewataja wanazuoni wengi sana, hatuwezi kumsoma mmoja baada ya mwingine lakini tutasoma baadhi yao. Mmoja katika wanachuoni hao ni mwanachuoni Ibn Hajar al-Asqalani. Wama adraka man Ibn Hajar al-Asqalani? Tumuulize huyu au tumtafute huyu mwanachuoni Ibn Hajar al-Asqalani, tusome kidogo ile historia yake. Huyu ni mwanachuoni ambaye amezaliwa mwaka wa 773. Sawa eh? Aliishi karne moja na Imamu Ibn Taymiyyah. Imamu Ibn Taymiyyah amefariki mwaka wa 728 naona kama sikosei. Sawa eh? Huyu amekuja baadaye kidogo, lakini karne hii hii Imam Ibn Taymiyyah aliishi pia na karne ya, alipata karne kidogo ya nyuma yake. Tumefahamiana eh? Huyu ni mwanachuoni ambaye ndiye aliyefasiri kitabu cha Sahihi al-Bukhari. Huyu ndiye alofasiri Imam al-Bukhari, yani tafsiri sharhi ya Imam al-Bukhari inayoitwa Fathul Bari, sharh Sahih al-Bukhari. Huyu ndio muhusika wake. Tumsome kidogo, labda tunaweza tukapata chochote ndani yake. Huyu Abil Fadl na maarufu alitambulika kwa jina la Amirul Mu'minina fil Hadith. Alifikia cheo hicho kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa vyeo vyake unaambiwa huyu al-Hafidh. Sawa eh? Mwanachuoni huyu Hafidh. Yeye alifikia daraja hiyo na alifikia daraja ya Amirul Mu'minina fil Hadith. Yani mwanachuoni mbobezi kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake wewe ukisema mimi ahli sunna, mimi ahlul hadithi, napenda sana hadithi, basi humkurubii hata unyayo. Sawa eh? Amezaliwa kama nilivyokuambia ni mwaka 773, ulida wa nasha wa mata bi Misri wa kana Shafi'i al-madhhab. Amefariki na amezaliwa na amefariki katika mji wa Misri na alikuwa mwanachuoni wa Kishafi. Wa huwa al-hafidh al-kabir al-imam bi ma'rifati al-hadith wa ilalihi wa rijalihi. Alikuwa ni imam kwa maana ya imam, anazijua hadithi, anajua illa za hadithi, anajua wa rijali al-hadith. Sahibu al-musannafat al-qayyima, ametunga vitabu vizuri sana.
Ashhar kutubi Fathul Bari bi sharhi al-Bukhari wa tahdhib at-tahdhib wa lisan al-Mizan wa ghairiha. Ametunga hiyo Fathul Bari ya kusherehesha Sahihi al-Bukhari, ambayo wanazuoni wote wanaitegemea katika kuitizama sharhi hii na kufaidika nayo. Sawa eh? Alikuwa ni alim, mwanachuoni wa faqih, alikuwa mbobezi katika fiqhi, wa mufassir, mbobezi katika tafsiri, wa qadhi shar'i, alikuwa ni qadhi wa kisheria, wa muhaddith, na ni mwanachuoni mbobezi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa muarrikh, na alikuwa ni mbobezi katika fani ya kujua historia za watu, wa shair, na alikuwa vile vile amehodari katika mashairi pia. Wulida bil adab wa shi'r, naam, walia au wulia bil adab wa shi'r, alikuwa anapenda sana literature, sawa eh? Ile thakafa na mashairi, sanaa hii ya lugha akiipenda sana. Thumma aqbala ala ilmi alhadith, ikisha akautumia muda wake akaielekea hadithi kikweli kweli, akasoma hadithi. Warahala dakhil Misr, akatoka pale Misri maeneo tofauti akasafiri, akatoka baadaye hapo akaenda Yaman na Hijaz na Sham wa ghairiha lisimai shuyukh, kote huko anaenda kutafuta elimu na kusoma kwa masheikh. Wa amila bil hadith wa sharaha sahih al-Bukhari fi kitabi Fath al-Bari fashtuhira ismuhu, akasherehesha kitabu Sahih al-Bukhari na jina lake likawa maarufu kabisa. Qala as-Sakhawi intasharat musannafati fi hayati wa kutubuhu wa katabahu al-akabir, yani kitabu chake na vitabu vyake vilipendwa sana na vikaenea kweli kweli na watu wakubwa wakubwa wakavipokea. Mwanachuoni mmoja alijaribu kutizama na kuvipekua vitabu vyake, anasema Imamu Sakhawi akagundua ana vitabu 270. Wa dhakara Suyuti anna Imamu Suyuti akasema na vitabu musannaf 200. Waqad tanawwa'at musannafatu, vitabu vyake vilikuwa vya aina kwa aina. Fasannafa fi ulumi alquran, ameandika katika fani ya ulumi alquran wa ulumi alhadith wal fiqh wat tarikh, zote fani hizi zote kaandika kwenye fani hizi. Sasa usinisikilize mie au kapima ukweli wa jambo kwa kunitizama mie. Mie si lolote, si chochote. Mie nasoma tu maneno yanazuoni, napekua, natizama kile ninachokiona hichi ni sahihi, moyo umetulia. Au unaweza ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukatafuta kukinaishwa zaidi. Hivyo ndio tunaofanya, hakuna chengine cha ziada. Imamu huyo aliulizwa katika zama zake, kwa sababu ilikuwa tayari maulidi yashaanza yapo, yani mikusanyiko hii ya maulidi. Qala al-Hafidh as-Suyuti wa qad su'ila ash-Shaykh al-Islami Hafidh al-Asr, aliulizwa mwanachuoni huyu Sheikh al-Islam, huyu ndo alikuwa Sheikh al-Islam kweli kweli, sio hao wengine wanaambia Sheikh al-Islam majina tu. Huyu alikuwa Sheikh al-Islam kweli kweli, Hafidh al-Asr, mbobezi wa hifdhi katika zama zake, alikuwa anatafutiwa anayemshinda kwa hifdhi. Abul Fadl Ibn Hajar an amali al-Maulid, aliulizwa hii mikusanyiko, watu wanakusanyika katika mwezi huu wa Rabiul Awwal kwa ajili ya kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii unasemaje? Akajibu hivi, aslu amali al-maulid, asli ya mikusanyiko kwenye hizi siku kama hizi, bid'atun lam tunqal an as-salaf as-salih. Sawa eh? Ni jambo ambalo kweli limezuka, halikutokea huko nyuma. Mtizame mtu aliyokuwa anajibu kwa uadilifu kabisa. Sawa eh? Anasema hili ni jambo limezuka, halikutokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema ni kweli. Sawa eh? Min alquruni thalatha, katika zile karne za tatu. Lakini tukumbuke huko nyuma tulisema hii ukiambiwa hakutokea hata kuandikwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ilizuiwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kitu kuto kufanyika katika ile miaka ya mwanzo sio maana yake hakifai, na kinapoitwa bid'a sio maana yake uovu kama wanavyofasiri watu.
Kuwa bid'a manake uovu, sio hivyo. Sio tumefahamiana eh? Walakinna ma'a dhalika ishtamalat ala mahasin wa diddiha. Ndani yake ukitizama mikusanyiko hii kuna mambo ya kheri mingi tu, mahasin imo, wa diddiha, na yako mambo yaliyokuwa sio. Faman taharra fi amali almahasin, atakayefanya mambo kama haya akachunga afanye mema matupu, watajannaba dhiddaha, na yale yaliyokuwa sio akafanya nini? Akayaepuka. Kanat bid'atun hasana, sawa eh? Itakuwa hiyo ni bid'a hasana. Kanat bid'atan hasana, itakuwa ni bid'a iliyokuwa nzuri. Maanake itakuwa ni jambo lililoanzishwa ambalo jema, ndio maanake. Sio ile bid'a kwa maana ya kuwa ni usahihi ni kusema sunnatan hasana, kama alivyosema Mtume swalla sallam, man sanna fil islami sunnatan hasana, itakuwa ni sunnatan hasana, lakini ikatumia neno bid'atan hasana kwa sababu walikuwa hawatumii ile neno bid'a kwa maana ya kuwa uovu. Bid'a maana yake uovu. Kuna watu wanalazimisha tafsiri hizo za kupotosha watu. Wakati Imam An-Nawawi aliposherehesha Sahihi Muslim kachambua na akasema bitifaqi ya wanazuoni sio bid'a manake upotovu tu, manake sio hiyo manake, watu wanapotosha. Waqad dhahara li takhrijuha ala aslin thabitin, ndio yale maneno niliyokuambia. Imenidhihirikia mimi, anazungumza yeye kama mwanachuoni, imenidhihirikia takhrijuha ala aslin thabit, kuwa haya yanayofanywa yanatokana na msingi uliokuwa thabiti katika sheria. Sawa eh? Wanazuoni wanaita takhriji almas'ala, yani mwanachuoni anatizama lile jambo husika, ili jambo gani linafanyika vipi, hichi kinachofanyika ni kitu gani, hebu misingi ya sheria inasemaje? Anasema nimetafuta, nimetafiti, imenidhihirikia kinachofanyika kiko kwenye msingi uliokuwa sahihi. Sawa eh? Thabit, umethibiti katika sheria. Wa huwa ma thabata fi sahihaini, na msingi huo umo katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Fayustafadu minhu fi'lu shukr lillahi ala ma manna bihi fi yawmin muayyan, tunafaidika ya kuwa inatakiwa kwenye sheria kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye siku maalumu kwa jambo fulani la kheri lililotokea kwenye siku zile. Ndio yale tulosema. Ikiwa funga ya Arafa au iwe funga ya Ashura au yoyote ile nyingine, lakini imebainishiwa sababu, tunafaidika vitu viwili. Cha mwanzo tunachofaidika ni kuwa hii funga yenyewe ya Ashura sunna. Faida ya pili ni kuwa pakiwa pana tukio fulani la kheri au neema, basi hapa tunapata msingi wa kuwa inafaa wewe umshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ile. Sisi tumefahamiana eh? Ama kuisema, kuitangaza watu, wa amma bi ni'mati rabbika, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu kasema fahadith. Sawa eh? Ama kulisha watu pia wanazuoni wakasema ni asli thabiti katika sheria. Sawa eh? At'imu at'am wasilul arham wasallu bil-laili wan-nasu niyam tadkhulul jannata, walisheni watu chakula. Yani katika sunna kubwa sana ni kulisha watu chakula, usisubiri sikukuu. Ukipenda kuwakirimu watu wakirimu shekhe, hakuna je, ikitokea sababu ya kheri min babil aula. Hasa mtu anakereka au anaambia watu bwana, nyie wa roho tu, mmezoea nyie mashehe vitambi tu, nyie mmezoea mpunga tu. Sawa, ndio tunapenda huo mpunga mzuri, ati mpunga. Wala hata watu si ndio wananunua siku zote, wananunua chengine hivi, vingine si vya kujazia jazia tu, kujibabaisha babaisha, lakini asili dunia nzima mpunga tu. Tatizo liko wapi watu wakipenda mpunga au wakipenda nyama? Tatizo ni hutoi wewe, wanatoa wengine. Hiyo itakuwa husna iliyopindukia mpaka. Maana hutoi wewe, anatoa mwingine, wewe hutaki ule mwingine atoe wala ule mwingine apate. La ilaha illa Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe kinakukera hii. Basi siku hizi kuna zawadi, hasa perfume nyingine zinatolewa, wanapewa watu zawadi, basi tutasema haramu.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tahadu tahabu, pia nini zawadi, mtafanya nini? Mtapendana shekhe. Yani mambo yote yanayofanyika yako chini ya msingi wa sheria. Imamu Ibn Hajar al-Asqalani anasema waqad dhahara li takhrijuha ala aslin thabitin fi sahihaini. Ndio zile hadithi sahihi nilizokuambieni. Kuna hadithi sahihi zinazungumzia vikao. Kwa hiyo ukisikiliza darsa kama hizi, hebu sikiliza kwa moyo safi. Hebu jaribu kufahamu huyu anayekuambia anakuambia kililahi kutoka moyoni kuwa hichi kitu ni sahihi kwa mujibu wa vile anavyoona uoni sahihi. Walioona wanazuoni wakubwa huko nyuma, wakubwa kwa maana wakubwa, sijui tumefahamiana eh? Wanalisha chakula na wanakula. Hebu msikilize Sheikh anavyosema, mwanachuoni mwingine huyu Al-Hafidh Abdurrahim Al-Iraqi, haithu qala, mwanachuoni wa hifdhi, manake mbobezi katika fani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi: inna ittikhadha alwalima wa it'ami at'am, wewe kufanya walima ukawalisha watu chakula, sawa eh? Mustahabun, hili jambo ni mustahabun katika sheria, ni sunna manake, fi kulli waqt, siku yote. Wewe imekujia tu, mfano ulikuwa unahangaika kutafuta kazi na hivi ukabahatika, alhamdulillah, ukapata kazi, shukrani yako, ukaenda ukamfuata imamu wa msikiti, ukamfuata wazee pale, baadhi ya maskini wawili watatu, sawa eh? Ukamfuata na shekhe fulani, bwana shekhe, bwana kesho inshallah nyumbani tutakuwa na sadaka kidogo, sawa eh? Ukawaita nyumbani ukawalisha chakula, ile uwezo wako mwenyewe. Jamaa mmekusanyeni hapa bwana, kwa kweli ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilikuwa nataabika siku nyingi kutafuta kazi na alhamdulillah nimefanikiwa kupata kazi alhamdulillah. Kwa hiyo nikaona kumshukuru Mwenyezi Mungu, angalau nikuiteni watu wawili watatu, nikukuribuni kidogo, shukuru Mwenyezi Mungu, tuombeane dua za kheri zaidi. Kwa hiyo Sheikh Maalim nakukaribisha bwana, kama unatupa nasiha mbili tatu inshallah. Haya, watu wakawapeana nasaha, wakaomba dua na wao umelisha chakula, thawabu juu ya thawabu Sheikh. Sawa eh? Kwa hiyo anasema ni jambo ambalo sunna fi kulli waqt. Fakaifa idha ndamma ila dhalika alfarah wasurur bidhuhuri nuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hadha ash-shahri sharif. Je, ikikusanyika kuwa jambo hilo umelifanya katika siku hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mwezi huu, hivyo tunafikiria sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwenye mwezi huu imekuja bahati tu? Mimi sikubali hivyo. Wewe kama unakubali hivyo, mimi sikubali hivyo. Sio, umenifahamu eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mja amemuumba katika siku maalum kwa hikma maalum, anaijua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana eh? Inna Allaha alimun hakim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumchagua katika zama zile za Makuraish, akazaliwa pale Maka katika siku maalum, katika mwezi maalum, lazima kuna jambo. Mimi naamini lazima kuna jambo. Yaani lazima mwezi huu utakuwa na khairati zake. Anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu naamini mambo haendi sudfa. Sawa eh? Wala yalzam min kauni bid'a kaunu makruhan. Na huku kusikia kuwa mtu anasema bid'a sio manake makruhu ni karaha. Fakam min bid'atin mustahabba qad takunu wajiba. Kuna vitu vingine bid'a nyingine ni nzuri bali zinakuwa ni wajibu hasa. Sawa eh? Na mifano tushatoa. Tena wameyasema wanazuoni. Anasema kusoma hizi elimu tofauti hizi. Ikiwa tunasoma, manake elimu kama hizi kuzisoma kwa zama zetu hizi sie elimu fulani za majadiliano na mivutano na watu, sawa eh? Unazisoma kwa sababu kuna watu waovu washirikina, sawa eh? Wameanza kuwapotosha Waislamu, wawe watu wao ni wa dini yoyote ile, Wakristo, Mayahudi, nani, wanawapotosha au Mahindu wanawapotosha Waislamu, sawa eh? Wamekuja na theory zao na dharia zao. Wewe ukatizama hawa wanawachezea watu akili, hawa haiwezekani. Sio tumefahamiana eh? Acha mimi nikasome hivyo vitabu vyao kama walivyofanya hawa mashehe zetu wengine, kina Mazinge, kina nani, sio tumefahamiana? Wamesoma vitabu vya Biblia na wamesoma huko Korinto, sio nini, wamesoma, wamehifadhi hifadhi kila pale, sawa eh? Sasa wanasema vitu kama vile wakati mwingine sio bid'a tu, maana vitu vile havikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza Umar bin Khattab radhiyallahu kufanya nini? Alimuona na nyaraka ya Taurati anasoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika, hakufurahia.
Sawa eh? Maanake wewe kitu gani kilichokupa kusoma huko? Unakwenda wapi? Lakini katika zama zetu hizi watu wana mivutano, mtu anakuja anajaribu kusoma hiyo Qur'ani ilivyo, alafu anabirua birua. Sasa na wewe ushamjulia uzuri, alafu sasa na wewe unasoma vile vitabu vyake, na wewe unambirua birua juu chini chini juu, anasema hii ni wajiba, ni bida, lakini wajiba. Bida manake ni kitu kipya, hakikufanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini misingi ya sheria basi ipo ndani yake. Wajadilhum billati hiya ahsan, kujadiliana nao hawa wasiokuwa Waislamu, basi inatakiwa utumie lugha iliyokuwa nzuri, sawa eh? Lakini washinde kwa hoja. Sijui tumefahamiana eh? Kiufupi, wanazuoni ni wengi sana waliotajwa katika mlolongo huu, tuwasome tu majina tuwajue, shatosha. Maana maneno yao ni mengi, tukisema tusome maandishi yao ni maneno mengi sana. Tumeashiria tu, tuwasome tu kwa majina tuwajue. Imamu Suyuti, Imamu Ibn al-Jawzi, Imamu Sakhawi, Imamu Ibn al-Hajj al-Maliki, Imam Ibn Abidin, Imam al-Hafidh Abdurrahim al-Iraqi, Imam al-Hafidh Shamsuddin Ibn al-Jazari, wote maimamu wakubwa. Imamu Abu Shama Sheikh an-Nawawi, huyu ni imamu wa Sheikh Imamu an-Nawawi, shekhe wake anaitwa Abu Shama Sheikh an-Nawawi. Anasema hivi, tumsome tu kidogo. Anasema wa min ahsani mabtudia fi zamanina, miongoni mwa vitu vizuri kabisa ambavyo vinafanywa katika zama zetu, ma yufalu kullu amin fil yawmi almuwafiq limaulidi sallallahu alaihi wasallam, ni yale matendo yanayofanyika kila siku ambayo ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mina sadaqat, watu wanatoa sadaqa, wal ma'ruf, wanafanya wema, wa idhari zina wasurur, wanavaa mavazi mazuri, wanaonesha furaha yao kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna dhalika mush'irun bi mahabbati sallallahu alaihi wasallam, hii ni ishara na ni kitu ambacho kinatoa hisia za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ta'dhimihi fi qalbi fa'ilin, katika moyo wa yule anayefanya mambo hayo, wa shukran lillah, na ni moja katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala ma manna bihi min ijadi rasulihi alladhi arsalahu rahmatan lil alamin, kutupa sie huyu mtume ni rehema kubwa sana. Kuna watu huko mitume Nabii Musa nani walitamani au watakuja kutamani kuwa laiti walingekuwemo katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Hafidh Shamsuddin bin Nasr ad-Dimashqi, Al-Hafidh Ashihab Ahmad al-Qustalani, na huyu Sharih al-Bukhari vile vile. Wengine ni katika waliokuwa zama zetu hizi, Hussein bin Muhammad Makhluf Sheikh al-Azhar, ni mwanachuoni mkubwa, yeye ndo katika mashekhe wa Azhar al-Sharif. Muhammad Tari bin Ashur Sheikh Jami az-Zaituna, katika chuo kikuu cha maarufu huku Jami Zaituna, naona Tunis itakuwa ni maarufu sana huyu shekhe ndio ni maarufu kule. Hasanain Muhammad Makhluf, naam, Muhammad al-Fadil ibn Ashur min ulama Tunis al-Barizin, katika wanazuoni wa Tunis wenye kufahamika. Muhammad al-Shadhili Sheikh al-Jami al-A'zam fi Tunis, vile vile Tunis mwanachuoni mwingine huyo. Muhammad Mutawalli al-Sha'rawi, mwanachuoni Imam al-Sha'rawi tunamjua, wanaomfahamu wanaofuatilia. Muhammad Alawi al-Maliki al-Faqih, Muhammad Said Ramadan al-Buti, mwanachuoni al-shahidi huyu, al-Faqid anaitwa, yani amekufa shahidi, alikuwa kwa Suria huyu. Abdullah bin Beh, ahad kibara ulama sunna al-muasirin, katika wanazuoni wa ulama sunna katika zama zetu, wa naibu sabiq li raisi al-ittihad lil ulama al-muslimin, alikuwa ndio kiongozi mwenyekiti wa umoja wa wanazuoni wa Waislamu duniani. Huyu mwanachuoni na yeye vile vile amesema maneno ya khair, anasema hivi: fahasilu al-amr anna man ihtafala bihi fa sarrada siratahu watadhkir bimanaqibi, atakayefurahika akafanya hafla ya jambo hilo, akataja historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataja manaqib, sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam al-atira njema, ihtifalan ghairu multabisin bi ayi fi'lin makruh, akajichunga asifanye jambo lolote baya ndani yake min nahiya sharia, walaysa multabisan bi niyati sunna wala bi niyati alwujub, asichukulie kuwa bwana hichi ninachokifanya kitakuwa ni sunna, kitakuwa ni wajib.
Sawa eh? Lakini yeye akafanya kwa ajili ya kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha fa'ala bi hadhihi shurut allati dhukirat, akifanya kwa hizi sharti alizozifanya, wala yulbisu bi shay'in munafi lishari, akawa hajafanya chochote ambacho kinapingana sheria, hubban linnabii sallallahu alaihi wasallam, amefanya kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa fi'luhu la ba'sa bihi inshallah wa huwa ma'jur, fi'li yake haina tatizo na yeye inshallah atapata ujira. Huyu ndo aliochunga chunga, kachunga chunga, na yeye ndo imamu sunna. Kwa hiyo akachunga chunga maneno yake asije akatwangwa na wenzie. Maana siku hizi ukizungumzia hii masala, ukizungumza hivi kidogo tu watu wanakutwanga nayo. Bida huyo, kafiri huyo, bali huyo, mpotovu huyo. Sawa eh? Na katika maulidi niliyohudhuria ambayo yalikuwa ni mazuri sana, nimeyapenda kwa kila hali, ni maulidi yaliyofanyika msikiti wa Miembeni. Kwanza amechaguliwa wakati mzuri kabisa, na amechaguliwa pahali pazuri ndani ya msikiti. Kwa hiyo tumepata itikafu ya kukaa msikitini. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tukapata fadhila ya siku ya Ijumaa, na ilikuwa ni la asiri. Tukapata kheri ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kuomba dua nyakati zile za alasiri, na ndani yake tunatarajia sana mna saa ya ijaba ndani yake. Sawa eh? Na hakukuwa na munkar wa aina yoyote ndani yake. Mimi sijauona. Tumefahamiana eh? Ametajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametajwa historia yake, na vijana mashallah ndio wale waliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam waliopewa mizmara min mazamiri Ali Daud. Yani mtu anasoma kasida pale wewe mwenyewe inakuingia sasa, kama unafahamu kile Kiarabu unaona mashallah, mashallah. Huyu kijana bwana, wewe mwenyewe utakuwa unatikisa kichwa. Sasa vitu vizuri vizuri hivyo kama unaviona vibaya, sasa sisi tukwambie nini? Yaani ikiwa wewe mgonjwa umeletewa biriani lakini unaiona chungu, ulimi wenyewe hausomi, kichwa chenyewe hakisomi, macho hayasomi, pua yenyewe haisomi pia. Sasa tutie ila biriani shekhe, si tutakula tu. Wewe maneno yako utakaosema useme tu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atupe ilhamu ya kujua kheri, an yarzuqna, atubainishie kheri iko wapi, na atupe istijaba ya ile kheri tuifuate, na atuoneshe shari iko wapi, na atupe taufiki tuiwache. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijaba aljadir. Atuelimishe sote tuliokuwa hatuyajui, basi atupe Mwenyezi Mungu ilmu ya kuyajua na kuyafahamu na kuyafata yale ambayo tushafahamu na kuyalingania kwa kheri na maneno mazuri. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu akiipata mtu ni kheri kubwa ndani yake.
Sasa swali moja.
Naam.
Hivi watu wao wana shaka, wanasema hebu tupeni hadithi ya Mtume sala sallam aliyosema kama yeye kazaliwa Rabiul Awwal, mwezi 12. Hebu tupeni hii dalili
Mtu ukishindwa hoja utauliza masuala mengi tu. Ushakuwa unashindwa hoja, maana mtu anakuuliza hebu tupeni ushahidi, tupeni hadithi inayosema Mtume swalla salam kazaliwa tarehe hii.
ya mwezi
Sisi tumefahamiana? Shekhi, kiutaalamu sasa hivi wewe tarehe yako yoyote uliyokuwa nayo wewe, kiutaalamu sasa hivi tarehe yoyote uliyokuwa nayo ikiandikwa tu kwenye hii Google tu, sio kwa gani, ukiandika tena mpaka visimu vile vidogo vidogo, ukiandika tu tarehe hii ya kizungu, kaandika tarehe iliyokuwa hijri, sawa eh? Unatafuta hijri yako tarehe gani, wallahi inakuja direct moja kwa moja. Uitaki hadithi wala haitaki chochote. Lakini mtu akishakuwa anataka kupinga jambo atapinga tu, hata sio pingika. Sijui umenifahamu na hiyo au hujanipata? Yaani kihistoria si inajulikana hizi tarehe? Hizi tarehe si zinajulikana? Sasa kama tarehe zinajulikana, basi watafiti ndio wanaosema, na mtu kama anataka utafiti mzuri wa tarehe ya Mtume swalla sallam ya kuzaliwa, basi arudi kwenye kitabu cha historia ya Mtume swalla sallam kinachoitwa Ar-Rahiqu Al-Makhtum cha mwanachuoni wa Kihindi, mashaallah, mbobezi sana kwenye lugha ya Kiarabu, Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri. Atapata humo ushereheshaji utakaomtosha, na yeye ni mwanachuoni mtafiti, na amefanya utafiti tena wa ushindani, wa kushindana kuandika historia ya Mtume swalla sallam kwa ilmu kabisa, kwa kina na kuandika kwa uthibitisho uliokuwa wa uhakika, na akafanya jitihada ya kutosha kwenye vitabu vya wanazuoni mpaka akafikia hiyo historia.
Na yeye kasahihisha kuwa ni tarehe 9. Alosahihisha yeye tarehe 9 ya Rabiul Awwal. Kwa hiyo yeye kama anataka kuthibitisha kuwa ni mwezi huu, basi ndio hiyo. Lakini shani haiko kwenye tarehe. Sawa eh? Shani haiko kwenye tarehe, shani iko katika kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuukumbusha huu umma wasisahau historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ikiwa watu hawazungumzii historia ya Mtume, hawazungumzii vita vya Badri, hawazungumzii yani fadhila za miezi yoyote, hawazungumzii miezi inakwenda tu hivi, watu watajua hata miezi ya Kiarabu ilivyo. Hivyo wewe kamtafute huyo anayekusimamisha, huyo anayekuuliza hayo maswala, alafu mwambie ngoja kwanza, kabla sijakujibu ile swala, hebu nitajie hii miezi ya kizungu iko mingapi? Atakwambia mingapi? 12. Mwambie hebu nitajie. Mwambie hebu nitajie kwa majina yake. Atakutajia. Naona hatoshindwa. Atakutajia January, February, March. Lakini ukienda kwenye ya Kiarabu, hebu nitajie ya Kiarabu. Naamini atakutajia mfungo mosi, pili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, Shabani, Rajab, Shabani, Ramadhani. Naona atakutajia hiyo. Sijui hata kama ataweza kukutajia hiyo miezi yote kwa Kiarabu kama ilivyo. Sasa shekhe, hata sisi ikiwa hatujui hata ile miezi. Sasa hivi unaweza kumuuliza mtu bwana, leo mwezi ngapi? Lakini muulize mtu leo tarehe ngapi? Sasa imekuwa watu badala ya kufanya vitu ambavyo vitahuisha mambo ya Kiislamu. Ndio maana wanazuoni wakasema waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Jambo lolote utakalolifanya wewe kwa kutukuza sha'air Allah, ni jamu ya neno shaira. Sawa eh? Jambo lolote la ibada, la kheri, nembo, jambo lolote ambalo linahusu Uislamu, basi ni ishara ya uchamungu. Allah tujalie katika hao. Yaani jambo lolote wewe unaloadhimisha ili linahusu Uislamu, wewe unaliadhimisha, basi hiyo ni ishara ya uchamungu kwenye moyo. Na wewe ukijiona kwenye jambo lolote la kuadhimisha Uislamu, wewe unapinga tu, unapinga, utapinga mangapi shekhe? Wanazuoni wametoa mpaka hoja za ziada, wanasema haya, ukimuuliza mtu kwani maulidi alikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hajakuweko. Je, Mtume aliyajua? Hajayajua. Basi itakuwa umekufuru. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama aliyajua kuna ushahidi gani? Mtu anaanza kuuliza. Wengine wakabirua swali. Wakasema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam palikuwa kuna misabaka ya Qur'an. Walikuwa masahaba, je, walikuwa hawajui fadhila za kushindana katika kusoma Qur'an? Je, walikusanya watoto wao kike kiume au wanawake kivyao wanaume kivyao, wakaanza kushindanishwa, wakapewa zawadi, wakafanya hivi? Amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuletee hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kahudhuria musabaka wa Qur'an. Unayo dalili? Na kuuliza swala, unaweza ukaleta dalili hapo? Wewe muulize yoyote hao wanauliza maswala. Wanauliza wao, wanasema haya ni maswala hayajibiki. Na wao wakiulizwa kuna maswala hayajibiki, lakini ya wao yote hayajibiki. Hawataki tu. Mikusanyiko yote ya kheri ilikuwa kutoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mikusanyiko ya kheri wewe omba tu, ya Rabbi jalia mkusanyiko wetu huu ni kwa ajili ya kheri, kwa ajili ya fadhila zako na kutafuta radhi zako. Basi Allah atajalia kheri. Kama kweli mlikusanyika kwa kheri. Na kama mlikusanyika kwa shari, hata kama mlijenga msikiti, wakati wa Mtume watu si walijenga msikiti au hawakujenga msikiti? Ulivunjwa au kuvunjwa? Unaweza ukajenga hoja na sie huu msikiti tuvunje. Sawa? La masjidun ussisa ala taqwa. Sawa? Msikiti uliojengwa kwa ajili ya uchamungu, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule masjidun dirar umejengwa kwa lengo baya. Ni msikiti kabisa. Watu wamekusanyika msikiti, lengo lao ni kukata safu ya Waislamu na kuleta fitna baina ya Waislamu. Naam, Sheikh, tafadhali.
Shehe, kwamba Waislamu tutakuwa makundi 73, 72 yote si moja tu ndio itakuwa sahihi.
Naam.
Hadithi sahihi.
Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatizo liko kwenye kufasiri tu. Unataka kuuliza swala gani jingine?
Hiyo kundi moja tu.
Analijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa sifa zake. Sawa eh? Yani anauliza shekhe, Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, hakusema Waislamu, hakusema watagawanyika Waislamu. Kasema sataftariqu ummati. Alisema utagawika umma wangu. Na neno umma linaweza likaja kwa maana ya Uislamu, inawezekana umma ikawa ni wote waliokuwa chini ya Amri au zama za kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wamemfuata hawajamfuata, wote wataingia kwenye umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini iko maana nyingine ya umma kama ile itakayokuja siku ya Kiyama atakaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam ummati ummati, pale wanakusudiwa Waislamu. Ya Rabbi, wale wafuasi wangu walionifuata, ndio maana yake. Sawa eh? Ni sawa sawa na wakati wa Nabii Nuh akasema innabni min ahli, na Mwenyezi Mungu aliposema kuwa ya Rabbi, huyu mwanangu ni katika ahali yangu, haikusudiwa ahali yangu kwa maanake mtu ana saba yangu. Alikuwa hatetei watu wa nasaba, alikuwa anatetea watu wenye waliomfuata katika ufuasi wa dini na imani. Mwenyezi Mungu akasema innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu salih, huyu sio katika wafuasi wako, ndio maana yake. Sijui umenifahamu eh? Sasa wanazuoni wametofautiana katika hiyo kufasiri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sataftariku ummati, umma wangu utagawika katika makundi mangapi? 73. Kwa hiyo wako wanazuoni wengine wakasema umma wa Mtume wote kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kusimama kiyama, hawa watu migawanyiko yao itagawanyika makundi 73, hayatotoka nje ya 73. Sawa eh? Wakiwemo makundi ya Kiislamu, yasio kwa Kiislamu, makundi yatakuwepo. Sasa akasema wote wataingia motoni ila kundi moja tu. Sawa eh? Kwa lugha nyepesi, hao ni Waislamu wa haki, Allah atujalie katika hao. Akaulizwa manhum ya Rasulullah, akasema man kanu ala ma ana alaihi wa ashabi, ni wale ambao watakaobakia katika mwenendo ambao naufanya mimi na masahaba zangu. Hajasema ahli sunna wala hajasema Shafi wala Maliki wala Salaf wala hivi. Hakusema hivyo Mtume. Sasa kasema wale ambao watakaokamata wakafanya matendo yale ambayo ninayotenda mimi na masahaba zangu. Sawa eh? Sasa hapa maana yake unatakiwa usome, moyo wako ukunjuke kwa ikhlasi, sawa eh? Uitafute haki kwa moyo safi, uache mivutano ya madhehebu na taasubu za madhehebu. Iwe wewe unachokitafuta ni haki ipi? Ukiwa iko katika ikhlasi ya kiasi hicho, Allah insha Allah atatujalia katika hapo. Lakini ikiwa wewe siku zote ukisikia ukimsikiliza mtu, kwani huyu kwanza, huyu Ibadhi, huyu Shafi, huyu nani huyu? Ukishakuanza hivyo wewe sie. Sio, umenifahamu eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhikmatu dallatu almu'min, jambo la khairi, jambo la hikma hii ni sawa sawa na mtu mnyama wake aliyempotea. Aina ma wajada fahuwa haqu biha, akimkuta pahali popote mnyama huyo, yeye ndo anastahiki kuliko mtu yoyote mwingine. Maanake haki inatakiwa wewe uhesabu kama ni mnyama wako, kipoteaji chako ukikipata pahali popote, ya Rabbi, hichi ndio nilichokuwa nakitafuta leo, nimekijua, nishakipata, alhamdulillah. Umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui umenifahamu eh? Mtu mmoja aliwahi kulinganiwa jambo, akapelekewa hoja, lakini zile hoja alizopelekewa, bahati mbaya, unajua mashekhe wa Kimisri, mashekhe wa Kimisri wengi, unaweza kumkuta mwingine shekhe lakini kapiga tai, ndevu hana, sijui umenifahamu eh? Ana sharubu, hana chochote, ukimtizama da, lakini maneno anayoshusha shekhe yamefanya nini? Yamenyoka hivi. Sasa kama wewe unasubiri mpaka asimame mtu mwenye ndevu kama mie ndio mfuate kwa sababu ana ndevu. Kweli mtu kusimama kwenye sunna, unaweza kumkuta mtu wako Mayahudi huko na watu wako makafiri, wako madhalim tofauti, mtu anavaa, sisi tumewashuhudia maaskari tofauti, mtu anakuja kukuhoji kavaa kanzu na hivi na hivi, assalamu alaikum sheikh, kaifa alhal, sijui umenifahamu, lakini dhalimu kabisa, hakuna mtu mbaya kama huyo. Sasa ikiwa unampenda mtu kwa kanzu yake na kwa ndevu zake na kakupigia nifsi saqi, kwa hiyo huyu ndo unamthamini kwa sababu hiyo, bidi wewe uthamini haki. I'rif alhaqa ta'rifu ahla, ijue haki iko wapi kwanza, utawajua watu wake. Sijui umenifahamu eh? Yani kitu cha msingi ni kutafuta haki kwa utulivu, moyo safi. Acha taasub, ming'ang'anio ya kimadhehebu eka pembeni. Sheikh, wewe si unatafuta haki. Kwa hiyo ung'ang'aniaji wa dhehebu eka pembeni. Unataka kusoma, soma. Umepewa uhuru wa kuuliza, uliza. Ah, shekhe, mimi hapo bado sijafahamu. Hapo nimefahamu kidogo, lakini hebu nikinaishe zaidi na swala hivi kidogo.
Sasa kuna mashehe wengine hawataki kuulizwa. Na kweli hawataki kuulizwa kwa sababu kuna vitu hawavijui na hawataki ujue kama we hawajui. Lakini wewe mimi niulize tu, kama silijui wallahi nitakwambia silijui. Na sishai kuambia ni hapo. Tena wakati mwingine naomba sababu niulize swala silijui, nikwambie na zaidi silijui. Mujue kama sema shekhe tuna mambo tele hatujui. Tunavyovijua ni vitu vidogo, lakini kiburi tu cha mashehe kimekuwa kikubwa kwetu sisi. Wama utitum min alilmi illa, Allah anasema kwa watu wote hamjapewa chochote isipokuwa kalila. Sasa huyu shekhe mmoja akapewa nini? Sijui mnanifahamu. Ikiwa nyote hamjapewa chochote ila kalila, nakuuliza swala, kuna maktaba ukiingia we mwenyewe utachoka hata kutembea, si ndio Sheikh Muhammad? Sheikh Muhammad kafika mpaka Uingereza. Kuna maktaba utafika, utaingia we mwenyewe utatembea kwenye ile maktaba mpaka utachoka. Hapa hapa nenda chukwani tu, nenda kwenye sehemu tofauti, nenda ukamate kikama kiguse tu kitabu kimoja baada chengine, sijui utatumia siku ngapi kugusa kitabu. Sio kufungua, nisikilize uzuri, sio kufungua kitabu wala kusoma, uguse tu kile kitabu, hichi kimoja, hichi cha pili, hichi, uguse tu, sijui kazi hiyo itakupata siku ngapi hujamaliza kuvigusa hivyo vitabu, kuvigusa tu shekhe. Sasa hebu kanitafutie shekhe aliyehifadhi vitabu viwili vitatu mule, au japo kimoja tu, afu tumfanyie mtihani. Shekhe kahifadhi hichi kitabu. Qur'ani wapo watu waliohifadhi, lakini hivi vitabu vya tafsiri ya hadithi, hivi vitabu vya hadithi za Mtume swalla sallam, unamkuta mtu hata hivyo vitabu vyenyewe hajawahi kusoma, lakini shekhe yeye hiyo Riyadhu Salihin hajawahi kuisoma mwanzo mpaka mwisho. Shekhe yeye si angalau si wengine tunaokubali kuwa sie wajinga hatujajua chochote, lakini tushasomeshwa Riyadhu Salihin mwanzo mpaka mwisho, neno baada ya neno, na bado tunakubali hatujui kitu, wajinga. Tena Imam Malik alikuwa mtu akisema sasa, shekhe, hili swala dogo tunakuuliza hujalijua, neno jepesi tu. Akaambia waihak, jepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume swalla sallam, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Wewe unaniuliza dini, dini thaqil, qawlan thaqila. Mwenyezi Mungu ameita qawlan thaqila, alafu wewe unaniambia swali jepesi. Wewe tembea Madina nzima hii, tangaza sasa. Imam Malik imemuuliza, anasema hajui. Tangaza, unakuruhusu. Sasa ikatangaza sasa, bwana Sheikh Faridi hajui chochote, na sijui kweli. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, ukipata kidogo wasaidie tu wenzio hicho kidogo utakachopata. Kila ukiwasaidia Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anafunua. Na mimi wallahi naona kheri sana. Watu kila wakibishana hivi, wakijenga hoja, wakijenga masuala, wallahi wanatusaidia sisi. Sawa eh? Kwa sababu wanatutuma sisi tufanye nini? Tukatizame, turudi sasa kwenye hadithi za Mtume swalla sallam, tupekue jawabu za masuala yao. Wanatuelimisha pakubwa sana. Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Yaani wanatusaidia sana. Wanatusaidia sana. Wallahi tunapata kujua sasa kwa bwana, kumbe hicho unachokifanya kiko sahihi. Maana ilikuwa ukiniuliza bila ubishani basi naweza nikapata tabu ile kukutafutia dalili. Lakini sasa hivi wallahi sipati tabu sasa. Yaani dalili nitakutiririshia tu. Kuanzia aya zitashuka tu, aya aya aya, hadithi zitashuka tu, nitakupa tena. Utaamua tu wewe mwenyewe unazitaka au huzitaki tu. Na sendi mie kwenye hadithi munkar wala hadithi dhaifu wala hadithi gani. Haya, mimi nakupeleka kwenye hadithi sahihi, tena kwenye sahihi Bukhari na sahihi Muslim na sahihi nyingine tena walizosahihisha hao wanazuoni unaowathamini wewe, unawajali, ambao na sisi tunawajali pale ambapo watakapokuwa wamepatia. Hawajapatia tutawaambia hapo a hawezi akaja shekhe akasema bwana, huu moto itafika siku bwana itakuwa haupo tena. Sasa haupo tena, au makafiri wanaua Waislamu kule wenzetu, Mayahudi hao na Iblisi mwenyewe wanaenda wapi hawa? Sijui atatuambia anaenda peponi. Mashehe hao wakubwa. Mada gani hiyo shekhe? Usiulize tena, mambo mengi shekhe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ya man antal wahidul ahad fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Hannan ya Mannan ya Badi'a as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram. Ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram. Allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana, zidna ilma.
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لمشايخنا من علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمنا وأسانا إليه وحاطر بشفقة قلوبنا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.